Ajabu, ee Bwana, uliotuwezesha tukaona siku hii tukiwa wazima na salama, hata kutuvuta tuje mbele zako Bwana, tupate kukuabudu, kukusifu, ukinena nasi Bwana, upate kubariki roho zetu ee Bwana. Twahitaji ukuu na uwepo wako ee Bwana katika ibada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ee Bwana. Tupe Baba roho ya kukutii, roho ya kutulia mguuni mwako Bwana, tunapokuabudu, unaposema nasi tena Baba, ukiponya roho zetu zilizojaa na jeraha nyingi kwa ajili ya maisha wakati huu. Walioko njiani wakija Bwana, hebu harakisha nyayo zao wajiunge pamoja nasi. Waliobaki kwa sababu ya unyonge na udhaifu tu Baba ya kiroho, wanyime amani, ili siku zingine Baba kiu iliyo ndani yao ikufuate hapa, upate Baba kuponya roho zao, wapate kukuabudu Mungu uliye hai, uliye mtakatifu. Kwa hivyo Baba, anza pamoja nasi, malize nasi. Tumekuomba kupitia kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Tutaimba wimbo namba 148, 148. Twende kwa Yesu, mimi
Imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo, hebu njoo na furaha tutaiona mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuona na milele kukaa. Wana na waje atwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii. Njoo, njoo, hebu njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zipitapo. Ewe kijana njoo, njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuona na milele kukaa.
Ukurasa wa pili, vitabu vya sala, ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae naye pia.
Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na yanayoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu,
Warithi pamoja na mwana wa Mungu.
Tunafanya upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Nawaambia, ndivyo kutakavyokuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya kutubu kwa mwenye dhambi mmoja kuliko kwa ajili ya watu 99 wanaojiona kuwa wema wasiohitaji kutubu. Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimemkosea Mungu na nimekosea wewe pia, sistahili hata kuitwa mwanao. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukizungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni, tupige magoti ama tukae tukisema pamoja: Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao
Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, Ee Bwana, utuhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha,
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu. Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuhuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Bwana washangaza, Bwana washangaza.
Mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza. Mambo yako si ya kawaida.
Oh, mambo yako Baba
Si ya kawaida. Mambo yako si ya
kawaida, wema wako Baba si ya kawaida, mambo yako kawaida, mambo yako Yesu si ya
si ya kawaida.
mambo yako
Si ya kawaida.
Bwana asifiwe. Ukurasa wa 9, Zaburi 95. Pamoja.
Njooni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele zake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mkononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, kwa mikono yake aliziumba nchi kavu. Njooni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu, maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake waliomchunga. Laiti leo mngesikiza sauti yake, na yuaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani. Wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika, nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni hivyo. Amen.
Tuendelee kusimama kwa ajili ya Zaburi.
Zaburi ya 56 tutasoma kwa kujibizana. Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza mchana kutwa, ananionea akileta vita.
Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi.
Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe.
Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Nimetumaini Mungu, sitaogopa. Mwenye mwili atanitenda nini?
Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya.
Hukutanika kujificha, kuziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wamenitoa nafsi yangu.
Je, wataokoka kwa uovu wao? Ee Mungu, uangamize kwa hasira yako.
Umehesabu takataka kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako?
Ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo neno hili, najua kuwa Mungu yu upande wangu.
Kwa msaada wa Bwana nitalisifu neno lake. Nimemtumainia Mungu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Ee Mungu, nadhiri zako zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za kushukuru.
Maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Je, hukuzuia miguu yangu isianguke mbele za Mungu katika nuru ya walio hai?
Ili nienende
Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ni hivyo. Amen.
Basi tukae tusikize somo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Somo letu la kwanza tunalipata katika kitabu ya Samueli wa kwanza sura wa 30 kuanzia mstari wa 11 hadi 28. Samueli wa kwanza mlango wa 30 kuanzia mstari wa 11 hadi 28. Nasoma. Nao wakamkuta Misri mabweni na kumleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala. Nao wakampa maji ya kunywa. Kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishada viwili vya zabibu. Naye akiisha kula, roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku tatu mchana na usiku. Ndipo Daudi akamuuliza, wewe hu mtu wa nani? Nawe umetoka wapi? Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwanaleki mmoja. Bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi tatu nalishikwa na ugonjwa. Sisi tulishambulia Negebu ya Waredi na milki ya Yuda na Negebu ya Kalebu, na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto. Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata nilifikirie jeshi hili? Naye akasema, uniapie kwa Mungu ya kwamba hutaniua wala kunitia mkononi mwa huyo mbwa wangu, nami nitakuongoza chini hata kufikiria jeshi hilo. Na hapo alipokuwa amemwongoza chini, tazama, hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda.
Naye Daudi akawapika tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili, hakuona aliyeokoka, ila vijana 400 waliopanda ngamia ya kukimbia. Daudi walipokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Naye Daudi akatwaa makundi yote na kondoo na ng'ombe ambao waliotanguliza mbele wanyama wale wengine, wakasema, hao ndio nyara za Daudi. Kisha Daudi aliwafikilia wale watu 200 waliokuwa wametaka kusimia hata wasiweze kumfuata Daudi, wale walioacha wakae karibu na kijito cha Besori. Nao wakatoka nje ili kumlaki Daudi na kuwalaki hao watu waliokuwa pamoja naye. Naye Daudi alipowakaribia hao watu aliwasalimu. Ndipo watu waovu wote wasiofaa miongoni mwa hao waliokwenda pamoja na Daudi wakasema, kwa kuwa watu hawa hawakwenda pamoja na sisi, hatutawapa kitu chochote katika hizo nyira tulizotwaa tena, isipokuwa kila mtu apewe mkewe na watoto wake. Wakachakua na kwenda zao. Ndipo Daudi akasema, la, ndugu zangu, msitende hivyo katika hizo nyara alizotupa Bwana, ambaye ndiye aliyeifaidi na akanitia mikononi mwenu lile jeshi lililokuwa kinyume chenu. Tena ni nani atakayewasikiliza nyinyi katika jambo hili? Kwa kuwa kama nilivyo fungu lake yeye ashukaye vitani, ndivyo litakavyokuwa na fungu lake huyo akae karibu na vyombo. Watakawiwa sawasawa. Basi ikawa hivyo tangu siku ile, na baadaye akaiweka ile amri na agizo ya Israeli hata leo. Basi Daudi alipofika Siklagi, aliwapelekea wazee wa Yuda rafiki zake sehemu ya nyara, akasema, angalieni zawadi yenu katika nyara za adui za Bwana, yaani kwa hao na Betheli, na kwa hao wa Ramoth na Kebu, na hao ya Yatiri. 28 Na kwa hao kwa Aroeri, na kwa hao wa Sifmothi, na hao wa Estemao na Estemao. Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ukurasa wa 19. Ukurasa wa 19, sisi sote tujiunge katika hiyo maombi ya Te Deum. E Mungu, twakusifu, twakukiri wewe ndiwe Bwana, ulimwengu wote wakuabudu, e Baba wa milele. Malaika wote wakupazia sauti, nazo mbingu na nguvu zote zilizomo, makerubi na maserafi.
Makerubi na maserafi wakuimbia daima. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa enzi ya utukufu wako. Jamii utukufu ya mitume ya kuhimidi, umati utukufu wa manabii wa kuhimidi. Kanisa takatifu la kukiri kote, Baba mwenye enzi kuu, tena mwana wako pekee wa kweli wa kuabudiwa, na Roho Mtakatifu aletaye msaada. E Kristo, ndiwe mfalme wa utukufu, ndiwe mwana wa milele wa Baba. Ulipojitwika mzigo wa kuokoa binadamu, hukuchukizwa na tumbo la bikira. Ulipoushinda uchungu wa mauti, uliwafunulia waaminio ufalme wa mbinguni. Umekaa mkono wa kuume wa Mungu katika utukufu wake Baba. Twamwamini kwamba atakuja kuwahukumu wetu. Kwa hivyo twakuomba uwasaidie watumishi wako uliowakomboa kwa damu yako ya thamani. Wahesabie
Shangaza Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Naona mmeshika moto kweli. Watoto, watoto, tamani watoto